Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo wa mzunguko wa 11 ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kutokea katika mkoa wa Tabora, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 3-1, ambapo hiko kinakuwa ni kipigo kikubwa kwa Yanga tokea msimu huu uanze katika ligi kuu ya NBC. Farm. Klabu ya soka ya Tabora United katika kipindi cha kwanza walikuwa aggressive, aggressive sana, ambapo tunashuhudia katika dakika 20 Offen Chikola aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Tabora United, lakini kabla ya kwenda mapumziko Yanga Sports Club walipata faida ya mkwaju wa penati, ambapo penati ilipigwa na mchezaji Stephane Aziz Ki, lakini golikipa wa Tabora United akaweza kuinyaka ama kuidaka, na mara baada ya golikipa huyo kuudaka, basi akaweza kupiga counter attack mpira kwa Yacouba Songne, kisha Yacouba Songne akaweza kuwapunguza mabeki wakati wa klabu ya soka Yanga, kisha kumpa tena Offen Chikola, na Offen Chikola akaiandikia klabu ya soka ya Tabora United bao la pili. Na kwa upande mwingine mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mapumziko, basi Yanga Sports Club walikuwa wamekufa magoli 2-0. Katika kipindi cha pili klabu ya soka Yanga wakaweza kuongeza mashambulizi kwa kuweza kutoa baadhi ya washambuliaji na kuingiza washambuliaji wapya, lakini bahati haikuwa kwao kwa sababu katika dakika ya 78 Nelson Magunga aliweza kupigilia msumari wa tatu kwa klabu ya soka ya Tabora United, lakini Yanga Sports Club wakaendelea kuisakama lango la klabu ya soka ya Tabora United, na kabla ya mpira kumalizika katika dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 8, mchezaji anayefahamika kwa jina la Clement Mzize akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kufutia machozi, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi Yanga wamekubali kufungwa magoli 3-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Na ifahamike mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona kwa sasa anayeongoza ligi kuu ya NBC ni Simba, ambaye Simba amecheza mechi 10 akishinda michezo 8 akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba ana alama 25 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Anayekamata nafasi ya pili ni Young Africans ambaye naye pia amecheza mechi 10 akishinda mechi 8 huku akipoteza michezo miwili akiwa na alama 24. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Simba na Yanga kwa sasa ni alama moja, yani Simba anaongoza ligi kwa tofauti ya alama moja, lakini Simba kwa upande mwingine tunaona wamejiweka kileleni. Kwa hiyo ndio msimamo jinsi ambavyo unaakisi kwa sasa. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kukubali kuchezea kichapo cha pili mfululizo katika ligi kuu ya NBC kwa sababu wametoka kupoteza dhidi ya Azam. Sasa kupitia Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kwa mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki wa klabu yake ambao ni Yanga Sports Club. Manara ameweza kuposti maneno yanayosema hivi: Alhamdulillah, huu ndiyo mpira sasa na hii ndiyo maana ya ligi kuu. Tukubali leo tumejaa kwenye mfumo, tumepewa na tuwape hongera Tabora United. Tumepoteza pointi 6 mfululizo, lakini hatujanyang'anywa bado ubingwa wetu. Yes, kuna siku kila kitu hukataa ndani ya uwanja, hata mkiwa bora kiasi gani. Hiyo ndiyo football tunayojua sisi. Muhimu turudi kujipanga na kujiuliza nini kinatusibu kwa sasa, na pia kuacha kujiamini kupitiliza. Huyo ni Haji Sunday Manara akizungumzia kuhusiana na ushindi ambao Yanga wameupoteza siku ya leo. Kwa hiyo anaamini kwamba wachezaji walikuwa wakijiamini kupitiliza. Sasa kwa upande mwingine, kwa sasa waache kujiamini kupitiliza, kwa sababu anaamini mpira wa miguu una matokeo matatu, yani kufungwa, kutoa sare na kushinda. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara amewasihi washabiki waache bwana kujiamini kupitiliza. Vile vile kwa upande mwingine anaamini Yanga Sports Club wamefungwa mechi mbili mfululizo, lakini bado hawajapoteza ubingwa. Yes, hii ndiyo ligi kuu ya NBC. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema ndugu Haji Sunday Manara siku ya leo mara baada ya Yanga Sports Club kuchezea magoli 3-1 dhidi ya Tabora United? Shuka katika eneo la comment hapo, kadondoshe maoni yako Na sisi tutakuja kuyasoma.